Leo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa kwanza wa Rais, kwa kweli ni hotuba ambayo imetuweka katika hali ya matumaini na ni hotuba ambayo kuwa sisi wanachama wa ACT imetupa ujasiri mkubwa kutokana na juhudi ambazo amezichukua pamoja na viongozi wa chama wa ACT. Sasa kwa maana hiyo sisi tumekuwa tuko katika hali ya matumaini ya Zanzibar mpya ambayo inaongozwa na Rais wa Zanzibar akishirikiana na makamu wa kwanza wa rais, ambao wako katika hali ya kuitaka kuijenga Zanzibar mpya ambayo yenye matumaini ya Wazanzibari. Pamoja na yote ambayo kwa yamezungumzwa na viongozi wa kichama, bado mimi niko na ndugu yangu mbunge ambaye alipewa ubunge ambao kuwa haukuwa halali yake, na ndugu yangu Sheha Mpemba ambaye ameanza kuleta vitisho kwa baadhi ya wanachama wa jimbo la Konde, hasa nikiwemo mimi na wenzangu ambao kwa tulisimamia kwa nguvu zote kudai haki ambayo kuwa iliporwa na tume ya uchaguzi pamoja na Chama cha Mapinduzi na serikali yake kumpa Sheha Mpemba ubunge ambao kuwa haukustahili. Haukustahili kwa sababu hakupata kura ambazo kuwa zilitosha. Kura ambazo zilitosha za mbunge wetu Kiboribo ndizo ambazo zilibadilishwa namba na akapewa ndugu yangu Sheha Mpemba. Sasa tunamwambia ndugu yetu, tunajua sote kilichomfanya ajiuzulu sio sababu ya wazazi au sababu ya vitisho. Hakuna mtu alomtisha. Tunamjua udhaifu wake ndugu yetu huyu. Si mwanachama, si mwanasiasa. Kama ni mwanasiasa asitumie vitisho kutumia vikosi. Akatutisha sisi kwa vikosi. Tutishane kwa siasa, sio kwa vikosi. Sisi hatujamtisha. Sisi tulichotaka ni kurudishiwa haki yetu ya ubunge ya mbunge wetu ambao tulimchagua. Yeye akajifanya kuwa ni bora zaidi, akajifanya kuwa ni mbunge ambaye kwa amechaguliwa na si mbunge ambaye kwa alipewa kura zilizotosha. Walitumia magube, wakaleta wapiga kura nje ya jimbo, na pamoja na yote hayo basi sisi tulishinda kwa kura nyingi. Kwa maana asitumie vishindo, asitutishe, sisi hapa ndo kwetu. Kauli yake hii ya kusema kwamba kuzungumza na vyombo vya habari kwamba atawataja wale ambao kwa walimfanyia vitisho, na akasema kwamba atatumia nguvu yake, kwamba yeye ataonesha ugeni na wenyeji nani mwenye nguvu. Akajifanya yeye kwa sababu anasema anaitwa mgeni, akajifanya na nguvu zaidi. Asitutishe kwa hilo, umekwisha wakati wa kutishana. Arudi kwenye siasa, tutishane kwa siasa, sio kwa vikosi. Akitaka mapambano, tunataka mapambano ya kisiasa. Atuheshimu, tumuheshimu. Ajiheshimu, aheshimiwe. Sisi hatuna mashaka na yeye, hatuna matatizo. Sisi shida yetu ilikuwa ni haki yetu.